فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, eda ya mwanamke aliyezini hukumu yake ni kama mwanamke aliyeachwa, kwamba haifai kuposwa mpaka amalize eda, na ikitokezea kaolewa bila kukaa eda, vipi ndoa yake itasihi? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba iwapo mwanamke amefanya kosa la zinaa na yeye hana mume, basi naam, anapaswa asiolewe mpaka akae eda. Na hapa inakusudiwa ni kukaa kusubiri muda wa kujitakasa fuko lake la uzazi au kujulikana kama ni mjamzito. Na muda wa kukaa ni kama wa mwanamke aliyekuwa kaachwa, kwa maana inakuwa ni hedhi tatu kwa yule ambaye si mjamzito. Kwa hivyo anatakiwa asubiri mpaka apate hedhi tatu, ndio itakuwa kishajitakasa lile fuko lake la uzazi, na kwa hiyo baada ya hapo ndipo anaweza kuolewa. Chini ya hapo, kama ataolewa kabla ya kukamilisha hedhi tatu, basi inakuwa kukamilisha hiyo edda au ule muda wa kusubiri, na kwa hiyo ndoa yake inakuwa ni batil kwa wale ambao wana rai ya kwamba edda inathibiti kwa mwanamke kuingiliwa hata ikiwa kwa haramu, yani kwa zinaa. Kwa hivyo hata ikiwa mwanamke amezini, anatakiwa asubiri hedhi tatu ndio anaweza kuolewa. Na kwa hawa wanasema kwamba akiwa ataolewa kabla ya kukamilisha hizo hedhi tatu au edda ya kusubiri, basi ndoa yake itakuwa batil. Lakini ipo kauli nyingine kwamba edda haithibiti ila kwa kuingiliwa kwa ndoa iliyokuwa sahihi. Ikiwa mwanamke aliolewa ndoa iliyokuwa sahihi kisha akaachwa baada ya mwanamume kuingia ndani, ndiyo atakaa edda ya kusubiri hizo hedhi tatu kama si mjamzito. Vinginevyo hawajibiki kusubiri madamu hakuingiliwa kihalali, yani imekuwa amezini. Kwa hivyo kauli ipo ilikuwa ina ruhusa, lakini vile vile wako na ruhusu ikiwa hakukamilisha ile idda, kwa sababu hata hiyo istibra inaitwa istibra, ni kujitakasa lile fuko la uzazi. Wako wanaosema kwamba hedhi moja inatosha kuhakikisha kwamba huyu mwanamke ametakasika fuko lake la uzazi, na vile vile kuhakikisha kwamba si mjamzito. Na hayo, ndugu zangu Waislamu, imesisitizwa kutokana na matatizo makubwa yanayoweza kutokezea ikiwa mwanamke hakusubiri muda huo na akaolewa. Kwa mfano, akiwa kaolewa baada tu ya kuzini, huenda ikawa pengine kapata ujauzito, na kwa maana hiyo ndoa katika ujauzito haisihi, inakuwa ni batil. Bali wanasema wenye ilmu, ikiwa mwanamke ile mimba yake itatahara katika tumbo lake kabla ya miezi 4 tangu kuolewa na kuwezekana mume kuingia ndani, basi itajulikana kama mimba ile si ya huyu mume aliyemuoa. Na kwa maana hiyo, na mume akijua tu kwamba huyu mtoto au hii mimba imetahara katika tumbo kabla ya kutumia miezi 4 tangu siku iliyofanywa akdi na kuwezekana kuingia ndani, itakuwa mume huyo anapaswa, bali anawajibika mtenge huyo mke, asiendelee kabisa kukaa naye kama ni mkewe mpaka ajifungue, ikiwa ilikuwa mimba ile ni ya mume aliyotangulia, kwa sababu kama tulivyosema imetaharak kabla miezi 4. Uchache wa mimba kuanza kutaharak, yani pale ambapo mtoto anapuliziwa roho, ni miezi 4.
Kwa hivyo ikiwa ametaharaka mtoto tumboni kabla miezi 4, itajulikana kama huyu mwanamke alikuwa na mume, itajulikana kama mimba hii ni ya mume aliyetangulia, na kwa hivyo huyu mume wa pili anatakiwa amtenge mwanamke huyu mpaka ajifungue, na huyu mtoto atanasibishwa na mume wa kwanza, sio mume wa pili. Na baada ya hapo atatakiwa mume afunge naye ndoa upya, kwa vile mwanamke hakuzini. Hii ilikuwa ni kosa katika eda yake kuhesabu, labda imetokezea kosa fulani, ndo ikawa yeye kaolewa, anahisi kwamba ashamaliza eda. Anaweza kufanya tena tajididi, akamuoa tena upya baada ya kujifungua, na yule mtoto anasibishwa na mume wa kwanza. Lakini kama huyu mtoto hana baba, huyu mwanamke alizini, waliyadhu billah, basi katika hali hii vile vile huyu mume aliyemuoa anatakiwa, kama ameshajua kwamba huyu mtoto ametaharak tumboni kabla miezi 4 tangu kufungua ndoa, na vile vile dalili nyingine, ikiwa atazaliwa yani chini ya miezi 6 tangu kufungua ndoa, vile vile itajulikana kama huyu si mwanawe, na kwa maana hiyo atatakiwa atengane naye huyu mwanamke. Na kama itakuwa ni mtoto wa zinaa, itakuwa tena haimfalii tena yeye kumrejea. La kama atakuwa ametoa udhuru mwingine kwamba mfano alibakwa na mfano wake na akamwamini, basi ataruhusiwa kufanya tena tajdidi ya ndoa kama anataka kumrejea, amuoe tena upya, kwa sababu ndoa ile ilikuwa katika ujauzito na ndoa katika ujauzito haisihi. Kwa hivyo kutokana na haya ndo pana umuhimu wa mwanamke hata kama amezini, basi asubiri huo muda wa eda ambao wanasema wenye ilmu ni sawa sawa na eda ya mwanamke aliyeachwa, kama ni hedhi 3 kwa wale ambao wanapata hedhi, kwa kauli inayosema kwamba eda ni kuhesabu hedhi 3. Kuna kauli nyingine ni kuhesabu tohara 3. Kwa hivyo itavyokuwa ima tohara 3 au hedhi 3, anatakiwa mwanamke asubiri halafu ndio aolewe. Ipo kauli kwa mtu ambaye hakuachwa na mume, imetokezea mfano amezini, waliyadhu billah, wako wanasema kwamba hedhi moja inatosha kama ni kujitakasa lile fuko la uzazi. Na wako wanasema vile vile eda haiwajibiki isipokuwa kwa mwanamke kuingiliwa kwa ndoa iliyokuwa sahihi, ama hii ya kuzini haimwajibiki eda. Kwa hivyo ikitokezea mwanamke huyu ametubu kwa Mwenyezi Mungu na ameolewa, yani kwa bahati mbaya hakuhesabu yeye ile eda kabla ya eda kutimia, anaweza kuchukua ruhusa hiyo, kwa vile pana khilafu katika suala hili. Wallahu a'lam.